Kilichosemwa ni ufunuo wa Roho Mtakatifu. Anasema kwenu nyinyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, lakini kwa hao wengine kila kitu ni mafumbo tu, ili wakisoma wasielewe. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu anaweza akapata neno la Mungu bila Roho Mtakatifu, bila kujali ana maandiko kiasi gani. Ndio tofauti kati ya neno la Mungu na maandiko. Unanielewa mtu wa Mungu? Ukiangalia hata Isaya 29:10 na 12, unaandika Isaya 29:10 mpaka 12. Nazungumza habari za chuo alichopewa mtu asiyeweza kusoma. Akaambiwa soma hiki, akasema siwezi kusoma, akaambiwa soma chuo hiki, maneno ya chuo hiki, akasema siwezi kusoma, mimi kusoma siwezi. Mwingine anaweza kusoma, akaambiwa soma maneno ya chuo hiki, akasema siwezi kwa sababu maneno hayo yamefungwa. Isaya 29:10 na 12. Hapa kuna watu wawili, wote wana Biblia, mmoja hawezi hata kusoma. Kwa hiyo inabaki kuwa ni nini? Ni maandishi. Ana maandiko, si Biblia nayo. Imekuwa neno la Mungu, hata kusoma hawezi. Kwa hiyo hata moyoni hajaingia. Huyu anaweza kusoma ndio, lakini ni kipofu wa mambo ya rohoni. Hawezi kupata neno la Mungu. Umeona thamani ya neno la Mungu? Bwana asifiwe sana. Wewe una uwezo wa kusoma na ukapata kitu. Of course mtu anaweza akasikiliza neno la mafundisho au maandiko akapata neno la Mungu kupitia nini? Kusikiliza, hata kama kusoma hawezi. Lakini lazima awe ana Roho Mtakatifu, kwa sababu ni kitu cha kiroho. Kwa hiyo hiki kitabu ni maandiko matakatifu ndio. Kwa mtu asiyeweza kusoma inabaki kuwa maandiko. Kwa mtu anayeweza kusoma na hana Roho Mtakatifu inabaki kuwa maandiko. Kwa mtu anayeweza kusoma ana Roho Mtakatifu lakini hajasoma, huo ni mzigo mwingine. Watu watatu, kuna mmoja hajui kusoma, ni maandiko. Kuna mwingine anajua kusoma lakini hana Roho Mtakatifu, ni maandiko. Kuna mwingine anajua kusoma, ana Roho Mtakatifu lakini anachukia maarifa. Ana roho ya ukaidi ya kusoma. Anaambiwa kila siku mchungaji anasema jambo hilo, hataki kusoma. Sisomi, kwani yeye nani? Yeye baba yangu mimi. Namuita baba, baba, baba. Sisomi. Huyo atabaki na maandishi. Hawezi kupata neno. Ni mvivu wa kusikiliza mambo ya Mungu. Hajatengeneza nafasi ya Mungu kuzungumza naye. Hawezi kupata neno, itabaki kwa maandiko. Kuna watu walikuwa wana swali hili, sasa naona wameanza kulainika kidogo. Anasema, sasa mchungaji, sasa hivi naona kama unaanza ku make sense. Ndio. Utaandika Korinto wa pili sura ya 4. Wakorinto wa pili sura ya 4. Wakorinto wa pili 4 mstari wa pili. Angalia mstari wa 3. Wakorinto wa pili 4:3 inazungumza jambo hilo hilo. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Wakorinto wa pili 4:3 na 4. Kuna watu wamepofushwa, hata akisoma haelewi, mtabishana mpaka kesho. Macho yao yamefanyaje? Bado haya yatabaki kuwa maandiko kwao, haitakuwa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Nilikwambia neno la Mungu li hai katika ile sababu ya pili. Utaandika Waebrania 4:12, Warumi 10:8 na Yohana tulisema 6:63. Nimalizie jambo la tano la mwisho. Namna lilivyokuja. Jambo la tano, namna lilivyokuja, utofauti kati ya maandiko na neno. Neno huwa linakuja kwa uongozi Roho. Watu wa Mungu waliyasema yaliyotoka kwa Mungu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Unanielewa vizuri? Watu wa Mungu waliyasema yaliyotoka kwa Mungu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kuna mambo yameandikwa katika maandiko ambayo sio maneno ya Roho Mtakatifu, lakini yako humu, unajua? Kwa namna neno lilivyokuja au namna jambo lilivyokuja linaamua ni neno la Mungu au ni maandiko. Angalia kitabu cha Petro wa pili, namalizia tu hapo, sikuchoshi sana. Petro wa pili 1:19 mpaka 21. Petro wa pili 1:19 mpaka 21. Maandiko yanasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka atakapopambazuka na nyota ya asubuhi huzuka mioyoni mwenu. Huzuka wapi? Mioyoni mwenu. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo neno la Mungu ni lile ambalo linakuja kama uongozi wa Roho Mtakatifu kwa watu. Ndio maana nikikaa na muomba Mungu anisaidie nisitokee mbele yenu bila kujua Mungu anataka msikie nini. Na watu wengine watafikiri ninawasema kama nimejua mambo yao. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu anajua hicho unachokipigia kinahusiana na neno hili, nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni uongozi wa Roho Mtakatifu. Mtu anaweza akanukuu neno lakini sio kwa uongozi, akanukuu andiko lakini sio kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwenye Biblia hii unajua Lutu aliwahi kulala na wanae wawili. Imeandikwa huko. Wakamtia pombe, wakalala naye, kila mmoja akazaa akapata mimba. Huyo si ni shetani kabisa. Lakini imeandikwa, ndio neno la Mungu. Hilo ni neno la Mungu. Hivi unajua imeandikwa humu kwamba kuna kipindi katika ile nchi ya Wagerasi, unamkumbuka yule jamaa alikuwa na mapepo Legioni. Yesu akamuuliza, mko wangapi? Akasema tuko wengi. Unaitwa nani? Naitwa Legioni kwa sababu tuko wengi. Pepo ndo alikuwa anafanyaje? Yale maneno kwamba ni Legioni tuko wengi yameandikwa kwenye maandiko, ni neno la Mungu. Si pepo amesema? Na pepo naye aseme neno la Mungu kweli? Humu kuna mahali nadhani katika kitabu cha Luka 24 mstari wa pili. Luka 24:2 inasemaje? Kuna mahali maandiko yanasema shetani akamuingia Yuda. Hilo na lenyewe ni nini? Kuna mahali imeandikwa, kuna mstari unasema Yuda akajinyonga. Yuda akajinyonga. Luka 24:2 inasemaje?
Walitupa lile jiwe limeangushwa mbali wakakimbia.
23:2. 23:2.
Wakaanza kumshtaki wakisema, tumemwona huyu akifundisha hekaluni.
Hiyo ni Luka. Basi samahani. Bwana asifiwe. Kuna mahali Luka nadhani 22 inasema,
Shetani akamwingia Yuda.
hiyo ni ngapi?
22 mstari wa 3.
Shetani akamwingia nani? Yuda. Hilo ni andiko. Shetani akamwingia nani? Angalia kitabu cha Mathayo sura ya 4. Unisomee mstari wa 3.
Mathayo 4 mstari wa 3.
Mathayo 4
Mstari wa 3.
unasemaje?
Mjaribu akamjia akamwambia.
Mjaribu akamjia akamwambia. Huyu mjaribu ni nani? Shetani ndo anamwambia nani? Anamwambiaje? Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Hilo ni andiko, sio andiko? Limeandikwa au halijaandikwa? Ni neno la Mungu. Hili ni neno la shetani kabisa. Kwa taarifa yako. Hili ni neno la mwamba mwenyewe, sasa anaitwa shetani, Mr. Devil. Akamjia akamwambia ukiwa na aliendelea. Shetani ameongea maneno mengi humu wewe. Unakumbuka kipindi cha Ayubu? Mungu akamwona shetani akamuuliza, unatoka hapa? Akamwambia natoka kwenye kuzunguka huku na huku duniani. Umemwona Ayubu mtumishi wangu? Akasema, wewe si unamlinda wewe? Si uniache nimbamize uone kama hajakutukana huyu. Mungu anaongea na nani? Sasa pale kulikuwa na maneno ya Mungu na kuna maneno ya nani? Yote yameandikwa, haiyafanyi kuwa maneno ya Mungu. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo maandiko sio maneno ya Mungu. Neno la Mungu linaweza likatokana na andiko. Neno la Mungu ni ujumbe wa Mungu katika moyo wako kuhusiana na mambo yanayokuhusu. Hilo ndio neno la Mungu li hai na linatumwa kwa ajili ya kazi maalum. Na mtu yeyote, unisikilize vizuri hapa. Mtu yeyote akiwa na tabia ya faragha na Mungu katika kusoma maandiko, katika kuomba na katika kuabudu kama lifestyle, mtu huyo atakuwa anasikia sauti ya Mungu mara kwa mara. Mtu huyo atakuwa na neno la Mungu mara kwa mara. Kama ana tabia ya kutenga muda maalum, mahali maalum kwa ajili ya kusoma maandiko na kuyatafakari, kwa ajili ya kuomba na kumwabudu Mungu katika ibada yake, katika kuomba kwake, atasikia neno la Mungu. Atasikia. Lazima atasikia. Na Mungu anazungumza na watu au kwa ndoto au kwa umemwomba Mungu, umesoma neno alafu unalisikia linarudiwa mahali kwa kinywa cha mashahidi wawili, neno linathibitika. Bwana asifiwe sana. Nataka leo uamue kutengeneza hii tabia ya kuwa na vipindi vyako kila siku, mahali ambapo utakuwa na maswali yanayokusibu, matatizo unayoyapitia, unayaweka moyoni, huku unamwabudu na kumsifu Mungu. Au mara nyingine bila kumwabudu na kumsifu Mungu, lakini unamuuliza, unaelekeza hayo maswali kwa nani? Kwa Mungu. Huku unaendelea na tabia yako ya maombi, ya kutafakari na kusoma na kutafakari neno la Mungu. Kuna mahali itatokea neno la Mungu litakuja kujibu swali lako au kushughulika na jambo linalokusumbua. Ni siri moja kubwa sana ya mafanikio katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma neno, unaweza kuwa na kitabu kama hivi, sawa? Jenga utaratibu wa kuwa unakisoma tu mwanzo mpaka mwisho. Mtu akiwa serious anaweza akamaliza kitabu hiki kwa mwaka. Kuna watu wanamaliza hiki kitabu kwa miezi mitatu, wako humu. Unasoma mwanzo mpaka mwisho. Unapokuwa unasoma, nisikilize vizuri, fuata haya mambo. Unapokuwa unasoma, soma tu ili kujua nini kimeandikwa humu. Hiyo ni hatua ya maarifa. Bwana asifiwe sana. Unapokuwa umesoma, kuna yale mambo yaliyogusa moyo wako au zile habari zilizokuvutia au mambo yaliyoacha maswali. Hivyo ni vitu vya kutafakari, viwekee alama. Wakati mwingine chukua kimoja baada ya kimoja, anza kukitafakari, anza kujiuliza maswali. Mwanzoni ulikuwa unasoma, sasa hivi unafanya udadisi, utafiti na kujifunza. Hiki cha kusoma kinakupa maarifa, hiki cha kutafiti na kudadisi kinakupa hekima, kinaleta ufahamu kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, kinakuwa ni maagizo ya Mungu kwako, kinaleta majibu. Hii ya kusoma inakusaidia. Mara nyingine unaweza kuwa katika kuabudu, Mungu akaleta andiko, akakukumbukisha andiko ambalo umewahi kulisoma au habari ambayo umewahi kuisoma, ikaleta majibu kwenye maswali yako, ikaleta suluhu ya maisha yako. Hiyo ni tabia ya muhimu sana. Kama umeelewa nilichofundisha leo, hautaishi bila tabia hii. Hichi kitabu ni cha muhimu sana. Sijasema kwamba maandiko sio neno la Mungu kama kukuambia uanze kupotezea hiki kitabu. Utakuwa na upungufu wa vitamini akili. Ukisikia hayo, hii ni maana yake inabidi uambatane nacho hiki, ukijua kwamba katika hiki kuna mtaji, ni malighafi ya Mungu kuzungumza na mimi.
Nitafakari, niamke usiku nisome na kutafakari maandiko matakatifu. Humo Bwana atasema na mimi. Niongoze maisha yangu, nifanye maamuzi kwa kuzingatia maagizo na mausia ya neno lake. Naomba usimame. Ninamshukuru Mungu umevumilia.